Na chama ya UDA na William Ruto wanataka kuleta shida na vita kwa hii nchi. Yale matamshi wamesema imekosea sheria ya hapa, imekosea sheria ya dunia, na hivyo basi watu ambao wanaongea namna hiyo kabla hawajaharibu nchi wanapelekwa ICC mapema na ushahidi huko, na tena wakome kutaka kuharibu nchi ya Kenya. Ya mwisho, kanisa mtuombee, na hii kanisa imesimama na ukweli. Hii kanisa imeongea wakati watoto wetu waliuawa. Hii kanisa imeongea wakati ushuru ulipanda. Any money which goes through M-Pesa has already been taxed because it is either salary or money which has been taxed through VAT or fuel levies. Asanteni sana na Mungu atuwabariki.
Hizi diversions hizi za mambo ya wanakimbia kutaja Uhuru Kenyatta, kutaja akiwa alichukua mashamba, haya ni mambo ya kujaribu kutuzubaisha. Na sisi tunaona wezi wa mashamba tunawajua. Tunawajua, na wale walichukua mashamba kwa haki nao tunawajua. Kwa hivyo tusiweke mambo ya ukabila katika uongozi wa Kenya.
Na haya maneno ambayo yamezungumzwa na ndugu yetu Omar Sarai, nataka niwaambie ndugu zangu, sitaki aingize siasa zake na Wamijikenda kabisa. Sarai alikataa kuitwa Mijikenda, alimkataa baba yake, akasema yeye si Mdigo, ni Mazrui. Anachofanya saa hii ni kuhakikisha kwamba Wamijikenda yale mashamba walipoteza mpaka saa hii ni Mazrui ndio wamechukua hayo mashamba, na yeye ni mwana Mazrui. Wakati akija hapa anazungumza kuhusu pwani, pwani ni ya Wamijikenda hata kama hatujawahi kutawala Mombasa. Na namwambia Hassan Sarai, nashangaa yeye ni juzi kupewa tu uminister wa East African Community, amekuwa mjuaji mpaka anaona mstaafu rais hana chochote, yeye ndiye anajua. Mpaka anaahidi ya kwamba akipata nafasi atamweka jela Shimo la Tewa. Omari ni nani ndugu zangu? Tujiulizeni watu wa pwani, na hata nyinyi ndugu zangu Waarabu, kama haja yenu kabisa ni utawala wa Mombasa, achaneni na huyu kijana huyu. Huyu kijana ametukana Wakikuyu. Huyu kijana ametukana Wakamba. Huyu kijana ametukana Wakisii, akasema hata hawatoshi wheelbarrow. Amedharau Wamijikenda kiasi cha kuwa kwa kuwa yeye baba yake ni Mdigo, alimkataa. Hata sisi Wamijikenda hatutaki. Anaomba kura za nani ambazo ndio anataka apewe? Sisi tunataka kumwambia Sarai, kama anataka usalama na Wamijikenda, aende kwa Ruto akamwambie shamba la Mazrui na lirudishwe kwa Wamijikenda, maana muda wake umeisha. 99 years imekwenda hiyo. Sasa ni wakati wetu sisi Wamijikenda tujitetee, na hatutaruhusu mtu kama huyo ambaye ana damu tatu au mbili. Damu ya kushoto ni ya Mwarabu, damu ya kulia ni ya Mijikenda Mdigo, lakini hathamini watu wake.
Bwana Sarai, nataka nikuulize, wewe unajua ulipofukuzwa kutoka Moi University, unajua vile ulisaidiwa ukarudi ukaenda ukamaliza masomo yako. Ni kama hauna shukurani. Wewe mwenyewe unajua hiyo jamii ambayo naongea kwa madharau sana hapa Mombasa ndio waliosimama na wewe 2022 mpaka ulikuwa karibu uwe gavana Mombasa. Juzi umesema ya kwamba rais mstaafu ambaye ni party leader wa Jubilee pamoja na wafuasi wake wote watazikwa katika kaburi ya kusahau katika ulengo wa siasa. Leo kama wana Jubilee na jamii ya Mombasa ambao wataongea baada yangu, tunataka kuhakikishia kwamba kama kuna yule amezikwa katika kaburi ya kusahau na siasa za Mombasa, ni wewe Sarai Hassan Omar.
Siasa ya 2027 haitakuwa siasa ya hisia. Siasa ya 2027 itakuwa ni siasa ya ukombozi. Kujikomboa sisi wa pwani kutoka kwa dhuluma, kujikomboa sisi wa pwani Kutoka kwa uongozi ambao ni mubaya. Mombasa ni mji ambao ulikuwa ni mji unang'ara. Hivi leo Mombasa ni mji ambao umekufa. Sisi ambao tumezaliwa hapa tumebeba machungu sana mioyoni mwetu.
Mimi nataka niwaambie hivi kuhusiana na Wamijikenda. Registered voters wa Mijikenda ni 371,000 na registered voters ya hawa ndugu zetu Waarabu ni 18,000. Sasa kwa nini watuongoze hawa mabwana?
Makosa.
Kwani tumerogwa wapi bwana?
Hizi diversions hizi za mambo ya wanakimbia kutaja Uhuru Kenyatta, kutajwa akiwa alichukua mashamba, haya ni mambo ya kujaribu kutuzubaisha. Na sisi tunaona waizi wa mashamba tunawajua, na wale walichukua mashamba kwa haki nao tunawajua. Kwa hivyo tusiweke mambo ya ukabila katika uongozi wa Kenya.
Bwana Sarai, tafadhali, kama unatafuta sera, tafuta sera wewe mwenyewe, tengeneza sera yako. Acha kutumia sera ya former President Muigai Uhuru Kenyatta. Yeye alifanya kazi yake akamaliza, na wewe fanya kazi yako ionekane. Acha mdomo kwa wingi, acha pang'ang'a nyingi hazitusaidii. Kama watu wa Mombasa mashamba yamenyakuliwa, unatusaidia na nini wewe?
Sarai alikuwa ni mtu wake. Kwa nini sasa leo anaona vibaya wake, mbeleni hakuona hiyo mashamba? Walikuwa wakitembea pamoja. Sisi tunasema hivi, fanya siasa kulingana na vile wewe unajua utatengenezea mwananchi. Wacha siasa ya kuponda mtu aliye nje.
Sisi kama vijana wa Mombasa, we are tired with this shouting team. Na mimi Bwana Sarai, I want to tell you, tunakupatia only 24 hours. You tell us the project ambazo serikali yako imefanya ambayo imetunufaisha sisi kama vijana wa Mombasa. Or else sisi tutademonstrate kwamba this government imefail.
Right now, kile kitu kinakera mwananchi wote Kenya hii ni hali ya juu ya gharama ya maisha. Na jana mlimuona, ni jana majuzi, akizungumza kule Mombasa na wale wahusika wa transport sector, watu wa matatu, mmoja kama yule anaitwa sijui Karakacha, alisema ati anasimamia watu. Na mnajua huyo jamaa ako na kesi, a criminal case ya wizi ya pesa kutoka kwa ile kampuni inaitwa Invesco. Sasa huyo mnafikiria anaweza kwenda kutetea watu? Na ulimuona ndiye alichomoka pale akasema tumekubali hiyo mgomo imeisha, kwa sababu lazima aliambiwa hii kesi yako tutaenda polepole. Saa hizi serikali ile tuko nayo iko na shida kubwa ya kutosema ukweli, na kwa sababu hii mambo ya gharama ya maisha inakera kila mwananchi wa nchi hii, lazima William Ruto atafute kitu cha kudeflect attention. So tunaletewa mambo ya Hassan Joho, tunaletewa Hassan Omar, tuachane na mambo ya gharama ya maisha, kwa sababu ule mama ambaye analima hapa chini, hapa Kambiti, atataka kusafirisha maembe yake ama mazao yote yake afikie kule Nairobi ama afike hapa Kenol tu. Bei ya mafuta imepanda, yeye chakula chake lazima pia aongeze bei. Wewe ambao utanunua, wewe mwenyewe ndio utabeba huo mzigo. And therefore the government must deflect your attention. Ndio ile sarakasi inachezwa sasa, ndio muondoe mambo ya ile uchungu mnasikia, kwa sababu pesa mliambiwa mtawekwa kwa mfuko, lakini ni kutolewa inatolewa. Hiyo maneno muachane nayo. Tuanze mambo Hassan Omar amesema nini? That's a criminal. And I agree with Mheshimiwa Mule. It's a criminal. Manzo, we should just take up the matter. Yale ambayo amefanya inahujumu nchi hii. But you know it is deliberate. This is William Ruto's tactic. Na unajua nimeona Wakenya wengi saa zingine wakimsikiza Riggy G akizungumza, Wanasema Riggy G yako na hasira. Hakuna hasira, ni kumwambia ukweli. Si tumekuwa na huyu Ruto, huyu alikuwa anashinda kwangu, eh? Akija anapiga magoti jioni, usiku anakuja mwenyewe.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.